Na Rais Uhuru Kenyatta anarejea nchini hapo kesho, huku macho ya taifa zima yakielekezwa kwake kuhusiana na kizungumkuti cha bei ya mafuta na gharama ya maisha. Rais amejipata kwenye njia panda. Kwa upande mmoja, taifa limeghadhabishwa na nyongeza ya bei ya mafuta, na kwa upande mwingine, bajeti ya shilingi trilioni 3 ya mwaka 2018 mwaka 2019 ina pengo la kuzibwa. Na kama anavyoarifu mhariri wa masuala ya siasa Francis Gachuri, iwapo ushuru huu mpya wa mafuta utasitishwa, basi pengo hilo litaongezeka kwa shilingi bilioni 70.
Rais Uhuru Kenyatta kwa sasa anapunga unyunyu mjini Dubai akijiandaa kufunga safari ya kurejea humu nchini hapo kesho. Na alipokuwa akiondoka nchini kuelekea Uchina Ijumaa iliyopita, swala tata la bei ya mafuta lilikuwa likitokota na wiki moja baadaye limegeuka kuwa mjadala wa kitaifa. Bei ya petroli ikigonga zaidi ya shilingi 127 kwa kila lita kutokana na ushuru wa asilimia 16 ulioanza kutozwa siku ya Jumamosi baada ya sheria ya VAT ya mwaka 2013 kuanza kutumika. Punde tu rais atakapotia guu humu nchini, mswada wa fedha wa mwaka 2018 utawasilishwa kwake ili aamue hatma yake. Mswada huo umependekeza kuahirisha utozaji ushuru kwa bidhaa za petroli kwa muda wa miaka miwili zaidi. Akiutia sahihi, basi bei ya mafuta itapunguka kwa kiasi cha shilingi 14 kwa kila lita. Rais anaweza pia kuhiari kutoutia sahihi mswada huo na kuurejesha bungeni ukiandamana na sababu za kufanya hivyo. Asilimia kubwa ya wananchi ikimshinikiza rais atie sahihi mswada huo.
Hii pana mzuri bana. Onyi angalia hii maneno bana. Hii onyi angalia maneno hata Amolo Odinga. Hebu tusaidie hapa bana.
We are desperate. So we plead to the government to help us get fuel.
Ikiwa atautia sahihi mswada wa fedha ili kutuliza hamaki ya Wakenya, basi Wizara ya Hazina ya Kitaifa italazimika kutafuta njia mbadala za kupata angalau shilingi bilioni 70 ambazo zingetozwa kama ushuru. Bajeti ya mwaka 2018-2019 ina pengo la shilingi bilioni 330 kufikia sasa. Aidha, Wizara ya Hazina ya Kitaifa italazimika kuweka pembeni baadhi ya miradi muhimu iliyonuiwa kutekelezwa mwaka huu wa kifedha. Pia kuna uwezekano wa rais kupendekeza ushuru wa VAT unaotozwa bidhaa za mafuta upunguzwe hadi asilimia 10 ili kupiga wembe bei ya mafuta kwa kati ya shilingi 5 na shilingi 10 kwa kila lita.
Unajua yeye ndio rais, ako na mipango zetu. Wacha tumpatie hiyo benefit of the doubt, atatuambia labda next year tutoe hii ushuru ama 24 months tuitoe. Wacha tumpatie.
Uongozi wa Bunge na Hazina ya Kitaifa umefanya msururu wa vikao vya kujaribu kulitatua swala hili.
This was our first meeting, and we are going to have a series of meetings until we get the issue solved.
Uhaba wa mafuta ulioshuhudiwa hapo awali haupo tena, kwani wasafirishaji wa kibinafsi wamesitisha mgomo wao kimya kimya na kuanza kupakia shehena mpya za mafuta katika mabomba ya Mombasa na Nairobi. Kitendawili cha sasa ni bei, na aliye na jukumu la kukitegua ni Rais Kenyatta peke yake. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.